Kwamba mbio za siku ya Ukimwi duniani za mwaka huu zimeandaliwa rasmi likiwa ni tukio la kuzindua shughuli za kitaifa za uhamasishaji na kuimarisha mapambano dhidi ya virusi vya Ukimwi. Mwandishi wetu Faith Wangari anatupa taarifa hii zaidi.
Kenya inaendelea kupiga hatua thabiti katika kukabiliana na janga la Ukimwi kupitia upanuzi wa upimaji, upatikanaji mpana wa tiba na uhamasishaji wa jamii. Hata hivyo, unyanyapaa, maambukizi mapya miongoni mwa vijana na kukosa ufuasi wa tiba bado ni changamoto kuu zinazohitaji kushughulikiwa.
Currently, living with HIV is no longer a death sentence, and we have to clap for ourselves for that journey and the work that we have done in making sure that we reduce stigma, if not eliminate it, in making sure that all of our brothers and sisters and loved ones that are living positively.
Uzinduzi wa mbio za nusu marathon za siku ya Ukimwi duniani mwaka huu unalenga kuweka msingi wa kampeni za kitaifa kuelekea maadhimisho ya mwaka huu, ukitumia mashindano haya kuhimiza upimaji wa VVU, ufuasi wa tiba, kupunguza unyanyapaa na kuimarisha mshikamano wa jamii. Aidha, mbio hizi zinalenga kuhamasisha umma kukusanya fedha kwa ajili ya programu za kujikinga na maambukizi na kuendeleza juhudi za kufikia kizazi kisicho na Ukimwi kupitia michezo, utetezi na elimu ya afya.
We have to work harder, yeah, to end AIDS and to end new infections, right? And that work we have to do together.
Kadri siku ya mashindano yanavyokaribia, waandaaji wanasema lengo si tu kuvuka mstari wa mwisho, bali kukabiliana na tatizo la Ukimwi hatua moja baada ya nyingine.
On the 1st of December every year, the world pauses to remember and honor the lives of those we have lost due to AIDS-related illnesses. In this country alone, since 1984, we have lost over 2 million Kenyans due to AIDS-related illnesses.
Faith Wangari, Runinga ya TV47, Nairobi.